Leo tunaendelea katika sehemu ya pili ya uchambuzi wa kitabu chetu hiki pendwa kabisa cha Confessions of an Economic Hitman ambacho kimeandikwa na John Perkins. Na katika sehemu ya pili siku ya leo tutaangalia mambo makubwa mawili ambayo yamejitokeza katika safari ya John Perkins, lakini zaidi katika uandishi wa kitabu chake hiki cha Confessions of an Economic Hitman, yaani maungamo ya muuaji wa uchumi. Jambo la kwanza ni majukumu na wajibu wa Marekani katika uuaji uchumi kwa nchi mkakati. Lakini jambo la pili tutakuja kuangalia jinsi ambavyo Perkins alivyopata shavu la kuwa muuaji uchumi, kwa sababu hili ni shavu kubwa sana, na ukilipata mikataba yake ni minono na ni mikataba ya milele. Kwa hiyo ni moja kwa moja unahakikishiwa kuwa tajiri. Kwa hiyo tutakuja kuyaangalia mambo hayo mawili kwa undani zaidi siku hii ya leo. Tuanze na jambo la kwanza, wajibu na majukumu ya Marekani katika mchongo huu wa uuaji uchumi. Majukumu yake ni yapi? Wajibu wake ni upi? Sasa John Perkins anasimulia katika kitabu chake kwamba wauaji uchumi ambao kwa kifupi wanaitwa EHM, yani Economic Hitman, hawa huwa hawafanyi kazi moja kwa moja na taasisi za serikali ya Marekani kama vile shirika la intelijensia CIA. Kwa nini Marekani analikwepa hilo? Kwa sababu uhusika wowote wa taasisi za serikali katika kupora mali au uchumi kwa nchi lengwa, mathalan kama Urusi au washirika wake na kadhalika, unaweza kusababisha nchi hizo kuamua kupigana vita na Marekani kama zitagundua kwamba wauaji uchumi wanafanya kazi na serikali ya Marekani moja kwa moja. Na hivi ili Marekani iepukane na kadhia hiyo, ndiposa miaka ya 960 hivi hiyo Marekani sasa serikali ilijiwekea mpango mzuri wa kuwatumia wauaji uchumi, na mpango huo mzuri ni kwamba Marekani inawatumia wauaji uchumi bila kuwahusianisha moja kwa moja na Washington, yani serikali yao ya Marekani. Na ndiyo maana katika historia tunaona kuanzia miaka ya 960 hivi jinsi ambavyo Marekani ilivyoanza kumwaga pesa nyingi kwenye mashirika ya kimataifa kama vile Benki ya Dunia na kadhalika. Sasa maamuzi hayo ya Marekani yalilenga nini? Yalilenga kujenga mahusiano ya faida kati ya serikali na mashirika hayo, kwa serikali kuonekana kana kwamba iko pembeni na mambo yote ambayo mashirika hayo au makampuni hayo yanayoenda moja kwa moja kwenye uwanja wa vita katika ulahai na kutekeleza majukumu hayo yote, basi serikali ya Marekani ionekane kana kwamba iko pembeni na mambo hayo, lakini nyuma ya pazia ikiwa kwamba mambo yote na mitandao yote ya uratibu Marekani iko pale ikishiriki. Hapo sasa mashirika ya kiintelijensia yaliyatumia mahusiano hayo kwa manufaa ya Marekani. Yaani mahusiano ambayo yalijengwa kati ya Marekani na mashirika makubwa ya kifedha duniani na mashirika makubwa ya kiuhandisi duniani. Huo uhusiano sasa ndio sasa ulioleta mwanya wa mashirika ya kiintelijensia ya Marekani kuona namna sasa ya kutengeneza na kutekeleza mkakati huo kwa kutumia wauaji uchumi katika kutekeleza maadhimio na matakwa ya Marekani katika kuhakikisha inaendelea kujilimbikizia mali ambazo zinapatikana katika nchi za mkakati. Hii haina maana kwamba mashirika ya kiintelijensia ya Marekani yalijiweka kando kabisa katika shauri hili. Hapana. Wapo bega kwa bega kama ambavyo nimeeleza. Ni vile tu uhusika wao sio bayanifu hata uweze kuwanasa. Serikali ya Marekani na mashirika yake ya kiserikali yanafanya kazi ya nyuma ya pazia. Na ndiyo maana unaona wakala wa ulinzi wa taifa la Marekani ambaye inaitwa NSA, National Security Agency, ndio waliopewa kazi ya kusaka na kusaili hao waua uchumi Au wanaitwa economic hitman. Na ndivyo walivyofanya hata katika kumnasa Bwana John Perkins. Kwa unaweza kuona hapa wakala wa taifa wa ulinzi au National Security Agency, yeye ndiye kazi yake kutafuta wanauchumi waandamizi duniani na kuwapa kibarua cha kuhakikisha kwamba wanatengeneza makadirio makubwa ya ukuaji wa uchumi na kuwaingiza mkenge, lakini vile kuwapeleka kibra serikali mbalimbali za nchi lengo ya Marekani. Na wakisha saini mikataba hiyo, basi mashirika ya fedha ambayo ni mshirika wa Marekani zinawakopesha fedha serikali, lakini vile makampuni ya ujenzi na kiuhandisi ambayo ni mashirika ambayo ni washirika wa Marekani wanachukua tenda ya miradi hiyo. Wakishachukua tenda ya miradi hiyo, serikali lengwa inazilipa zile fedha ambazo zimekopa kutoka katika asasi za kifedha za dunia ambazo pia ni washirika wa Marekani. Na wakishamaliza kufanya malipo, zile kampuni ambazo zimefanya kazi ya ujenzi na uhandisi zinakuwa zimeshalipwa. Na hapo sasa makampuni haya kwa kushirikiana na serikali ya Marekani zinaanza kuzidai fedha kutoka katika serikali lengwa. Fedha hizo kimsingi hazilipiki, na hapo ndipo kunapatikana mwanya ambao Marekani wanajiingiza katika nchi hiyo na kufanya kile ambacho kilipangwa kabla ya hayo yote. Sasa baada ya kuwa wameshawapata na kuwasaili hao wa uchumi, basi huyatumia mashirika ya kimataifa kama vile Main katika kuwaajiri tena kwa mikataba minono na ya milele. Na hawa wa uchumi kamwe hawalipwi na serikali, bali wanalipwa na sekta binafsi. Kwa unaona ujanja ambao unafanyika hapa kwamba NSA ambaye ni agency wa serikali anahusika katika kuwasaka wa uchumi na kuwasaili wa uchumi. Wakisha wapata wanaenda kupewa mikataba katika mashirika au makampuni binafsi, lakini pia wanalipwa mishahara na marupurupu yote, kwa sababu mishahara yao ni minono sana na mashirika au makampuni haya binafsi. Kwa hiyo hapa unaona serikali haihusiki kabisa katika jicho la nje, lakini katika jicho la ndani wanahusika moja kwa moja. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba wauchumi hawa hawalipwi na serikali, hii inawaweka salama serikali ya Marekani katika dhana kwamba endapo mauchafu ya hawa wa uchumi yatafichuliwa, basi lawama zitaenda kwa hayo mashirika binafsi bila kuathiri hata kidogo sera za serikali ya Marekani. Lakini hayo mashirika shiriki sio kwamba yapo yapo tu kiasi kwamba mtu yeyote anaweza kuzipata taarifa zao. Hapana rafiki yangu. Ukweli ni kwamba mashirika hayo binafsi licha ya kulipwa au kupewa fedha na serikali, lakini serikali inayapatia kinga ya kutokaguliwa kaguliwa wala kunuswa nuswa na taasisi yoyote ya ukaguzi wa fedha. Na hivi kwa kufanya hivyo, serikali ya Marekani inakuwa salama, lakini mashirika shiriki yao pia yanakuwa salama. Kwa unaweza kuona huo mchezo ambao unachezwa hapa ni kwamba mashirika haya ambayo yanatumika katika kuingia mikataba ya kilahai ambayo yanawatumia wao wa uchumi ambao wanapatikana kwa usaili unaofanywa na National Security Agency, wanalipwa na makampuni hayo binafsi, lakini makampuni hayo binafsi yana kinga kiasi kwamba huwezi kuzipata data zao kirahisi rahisi. Hata yale ama zile taasisi ambazo zinakagua makampuni makubwa kama haya hawawezi kwenda pale wakapewa data ambazo zinaweza kuibua maswali na kuleta mangamngamu kwa mataifa mengine, hasa mataifa hayo lengwa. Kwa tumeangalia jambo la kwanza ambalo ni majukumu na wajibu wa serikali ya Marekani katika kuhakikisha kwamba maazimio yao yanatekelezeka ya uuaji uchumi. Tunaenda kuangalia kipengele cha pili ambapo tunaenda kuona jinsi huyu Perkins alivyopata shavu la kuwa mwajiriwa wa shirika hilo la Main na kuwa sasa naye ni miongoni mwa wauchumi duniani.